Guys, welcome to my YouTube channel. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutune in YouTube channel hii, please usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Please support me kwa njia hiyo. Ni support kwa njia ya kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Usisahau kubonyeza hicho kikengele hapo ambacho kitakupa taarifa kile video ninayoiweka hapa. Mimi nimekuwa nikizungumzia mambo ya utafutaji, biashara, maisha nje ya nchi yako na hata ndani ya nchi, kwa Afrika na nje ya Afrika. Thank you so much for supporting me. Kama wewe ni mara yako ya kwanza, hii imekuwa nikiongea mara mbili mbili ili uweze kufahamu na kuelewa nini namaanisha. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutune in channel hii, please usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Please show me, show love, show everything to me by supporting me for subscribe. Leo nataka nikuletee mada nzuri kabisa. I'm always nakuletea mada ambayo inakupa kufungua akili yako na kufahamu maisha yanatafutwa vipi. Usisikilize maneno ya watu ya kusikiliza hivi na hivi wanazungumza, wanakufanya uogope and then ustop, yani uishie hapo, wewe umefunga ufike mbele. Please fuatana nami kwenye video mpaka mwisho. Nini nataka kuongea, nini nataka kukuelekeza ili upate faida zaidi. Yes, fuatana na mimi. Welcome and welcome back and welcome, welcome again kwenye hii YouTube channel. Please usisahau kusubscribe hapo na kuletea vitu vizuri vya kukufungua akili, kufahamu maisha ya ughaibuni, vipi watu wanatafuta maisha, vipi watu wanasafiri, unapata vipi communication na watu, unajifunza nini na unapata vipi faida, na vipi uwache kusikiza maneno ya watu ambayo yatakupoteza na kukufanya ukae tu hapo. Kama ulikuwa na ndoto ya kusafiri, unakuta tu umekaa kwa sababu umesikiza maneno ya watu na umewapa sikio na umeyafanyia kazi na yamekuweka chini, umekuwa ni mtu wa kubaki tu. Kumekuwa kuna maneno mengi sana ambayo yanaongelea kuhusu ughaibuni, wanaongelea kuhusu nchi za Kiarabu. Oh, kuna watu wanakufa huko, kuna watu wanarushwa magorofani, kuna watu wanafanya nini. Fuatilisha sana watu wa, inaitwa Kiswahili, fuatisha sana au fuatilia. Yes, fuatilia sana watu wanaongea. Most of people wako nchi za Kiarabu, au alienda akarudi na ametengeneza faida fulani, kwa hiyo yuko pale anaendesha maisha yake. Lakini fuatisha maneno yake atakayozungumza. Huku watu wanapigwa, huku watu wanafanya hivi, huku watu wanafanya hivi. Please guys, unapotaka kwenda kutafuta maisha sehemu yoyote, usisikize maneno ya watu. Hujui Mungu amekuwekea wapi, amekuwekea wapi maisha yako, ni sehemu gani upate maisha yako, sehemu gani utafute riziki yako. So don't listen of people, usisikilize watu. Watu wanakufa huko, watu. I have experience in Tanzania, nimefanya kazi Tanzania za ndani kutoka nikiwa na miaka 15. Miaka 15 nafanya kazi. Lakini nilipofanya kazi kwenye kipindi hicho, nilifanya kazi kwa mtu vibaya sana, nilikuwa na unajua kunyanyaswa sana tena sana mpaka kufikia na kupigwa. But I was in my country, yani nilikuwa kwenye nchi yangu, lakini nilifanywa hivyo. Lakini nani aliweza kutoa sauti yangu labda kuweza kusema kwa kuna watu wanapigwa, kuna no one know about it. Mpaka leo haijulikani. Ninaofahamu ni mimi binafsi kuwa nilipitia hapa na hapa na hapa na hapa. So please guys, unapotaka kutafuta maisha usisikilize watu. Sometimes unapitia magumu ili ufike sehemu fulani. Tumia fursa kwenye ile sehemu ya matatizo yako, weka kichwani kuwa hii ni sehemu yangu ya kupata chakula. Hii ni sehemu yangu ambayo mimi natakiwa kuvuka nifike sehemu fulani. Hii ndo njia yangu Mungu ameniwekea nipite hapa, nilishinde hili, nikafike sehemu fulani. Kama ningesema nikae chini kwa yale nilopitia, basi nisingekuwa mimi kama hivi leo. Ningekuwa ni mdada tu ambaye nipo tu hivyo kwa sababu nilishakata tamaa nikakaa chini. Lakini sikukata tamaa. So guys, nifuatishe sana kwenye video zangu. Nitakupa mafunzo vitu vingi, maisha vipi yanatafutwa. Kama huko Uarabuni watu wanapigwa, wanauawa, wanadondosha magorofani, sijui wanafanywa nini kama tunavyosikia au unavyoona watu wanasema. Kwa nini kulivyofungwa watu wamepiga makelele?
Na wameendelea bado kupiga kelele na wanaendelea kupiga makelele. Hayo ni maswali ya kujiuliza, kuwa kama ni wanauawa, kwa nini kulivyofungwa watu wamepiga makelele? Let's say walipiga makelele, wanapiga kelele na wanaendelea kupiga kelele. Oh, kwa nini kumefungwa? Kwa nini hivi? Kwa nini? Why? Na ni sehemu watu ambao wanauawa. Please, wewe ambaye umeshaenda ukatengeneza maisha ukafanya hivi, ukaja ukaanza kuongea maneno machafu mtandaoni kuhusu sehemu fulani, kuhusu sehemu fulani, na huja experience chochote, acha kuchafua fursa za watu au njia za watu za mtu yoyote. Naweza mimi nikaenda nikapata tabu, akaenda mtu mwingine akaishi maisha mazuri. Don't compare. Maisha hayafananishi, kila mtu na bahati yake jinsi Mungu alivyomwekea. Thank you guys for supporting me. Asante sana kwa kuwa na mimi hapa. Please fuatisha video zangu zote ambazo nakuwa nakuwekea hapa, zitakufunua, zitakufundisha, zitakupa njia nzuri sana ya kusema ukaishi vipi na watu wale, uondoke vipi, upate vipi fursa, uingie vipi kule na utengeneze maisha yako. Na hayo yote yanayosemwa yanaweza asikukute, na hata kama akikukuta, basi Mungu aliandika, lingeweza kukuta popote pale, hata kwenye nchi yako. Thank you so much for tuning in. Nawapenda na wajali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bye bye.